Yule Yusufu nikimweka hapo, bwana, atafanya tanishinda bwana, mistaki anishinde, ni mdogo sana, hawezi nishinda mimi.
Go through your CVs, badilisha, hakikisha yule mtu unamweka pale kama referee ni mtu ambaye unamjua, ambaye anaweza kuvouch for you wakati unatafuta kazi na nini.
Haiwezekani bwana, jamaa alisoma bwana shule. Shule alikuwa wembe bwana, moto, nyunku mulilo.
Alichambua, alikula vitabu.
Yaani
Huyu yuko Nairobi kufanya kazi ya kutafuta kazi.
ile walimroka bwana. Haiwezekani tu bwana. Ile shanti sijui aliacha kwa mjomba wake. Labda waliweka uzi tu mahali, walikorokea mahali. Nairobi hakuna kazi. Kama unatafuta kazi utapata, lakini kama unatafuta pesa, pesa zipo.
Pesa ziko kote bana. Naam, karibu tena katika podi ya Yusuf Jumah na nina mwenzangu.
Mtala the Voice.
Yes, nimetulia.
Unaendeleaje bwana?
Juzi nimepata jamaa ametuma ujumbe katika kundi moja la WhatsApp ambalo niko ndani. So akasema, bana we, wale mnaotafuta kazi bana kuweni makini sana, especially na katika wasifu wenu CV. Mnatia pale, mnasema fulani fulani ndio referee wangu. Kwamba basi nifanya kazi sehemu fulani ABCD, Mutala Mkosi ndiye alikuwa mkubwa wa kitengo, so wakati unataka maelezo kunihusu na utendakazi wangu basi ndio mtu mnaweza kumpigia simu.
Aha.
Sasa pale imesimuliwa kisa cha mtu ambaye aliweka a former, nafikiri ni a current boss, akamweka kwa hiyo kwa reference pale kama so jamaa kwenda interview, wanapigia huyo mtu simu.
Reference.
Habari fulani, mzuri. Unamjua Mutala Mkosi? Ah, huyo simjui. Lakini amekutia hapa kwenye CV yake kama referee wake, inakuwa kwaje umjui? Huyo mtu simjui, nafikiri ni mistaken identity ama ni mtu anajua tu kazi yangu akatia jina langu pale na nambari, lakini huyo mtu kwa kweli simjui. Sasa ile interviewing panel ikashangaa, kamuuliza bana we, inakuwa kwaje huyo mtu anasema hakujui? Sasa, anijui na mimi nafanya kazi chini ya idara yake, inakuwaje? Huyu mtu namjua, huyu ndo mdosi wangu na nini? Sasa wakamwambia, panel na ilikuwa iko very sympathetic na huyu candidate kwa sababu ni mtu alikuwa anafahamu kazi ile na sasa wakasema fanya hivi, now call that person hapa na uweke kwa speakerphone, mpigie simu tu, ni kama unamjulia hali na nini. Bana vipi? How are you? Habari yako? How are you doing?
Mama.
Chama watu wale wanaofanya interview Mutala wakashtuka. Vile alizungumza na yule kijana ni tofauti sana na walivyozungumza naye wakimuuliza unamjua Mutala Mukasi, akasema hapana, simjui Mutala.
Mama yangu. Mwiba katika butani.
Sasa tukasema Mutala, ili basi ni kitu ambacho lazima tukizungumzie na tuambie watu. Wakati mwingine unaweza kuwa unakosa zile kazi ambazo umepiga applications huko, si kwa sababu huna uwezo wa kufanya ile kazi, my friend.
Lakini watu ambao umeweka Yule Yusufu nikimweka hapo, bwana, atafanya tanishinda bwana, mistaki anishinde, ni mdogo sana, hawezi nishinda mimi.
Kikulacho Inakuwa kazi. Sasa jamaa, my friend, go through your CVs, badilisha ama pigia, hakikisha yule mtu unamweka pale kama referee ni mtu ambaye unamjua, ambaye anaweza kuvouch for you wakati unatafuta kazi na nini, kwa sababu sikia bana, yanafanyika. Isingelikuwa huyu mtu kutuma hiyo arifa nzima hapo na kusema by the way kuna hili tatizo, watu wengi wangezidi kuathirika na nini.
Kabisa, kwa sababu
So jamaa unapiga ma application wapi? Upiga na Mutala, imagine vile kutafuta kazi ni ngumu.
ngumu kabisa humu mjini. Shamba la mawe nakwambia.
Wewe najua unajua sana kwa sababu umesikia visa na hata wewe mwenyewe umetafuta kazi kote nini kabla hujaamua kwanza kukua sape. Umejua hapa Nairobi unakuja kutafuta kazi mpaka jamaa sasa fulani yuko wapi? Yuko Nairobi. Yafanya nini? Yatafuta kazi. Januari kufika mwezi wa 8, fulani naye yuko wapi? Yuko Nairobi. Yafanya nini? Yatafuta kazi. Mpaka jamaa anza kusema jamaa huyu yuko Nairobi kufanya kazi ya kutafuta kazi.
Mpaka ile walimroka bwana. Haiwezekani tu bwana. Unajua hata nakumbuka ile shanti sijui aliacha kwa mjomba wake mgani. Lakini nashuku labda waliweka uzi tu mahali, walikorokea mahali. Haiwezekani bwana, jamaa alisoma bwana shule. Shule alikuwa wembe bwana, moto, nyunku mulilo.
Alichambua, alikula vitabu.
Yaani
Kumbe bana
ilikuwaje, lakini alimradi tu na vile vile
apate kazi.
lazima akuja awekewe mkono, wamwake pombe ipitie kwa mkuu ndani, alafu wakoroke na udongo, yani ishikamane na tamu ya nini ya jamii. Ndio babu yake amsamee bure.
Apate kazi.
Hapa hakuna, hapa amekanyaka frame bwana.
Kumbe bana hapana.
Kumbe hapana.
Hapana bana. Kumbe ni vitu hivi umefanya kazi ya kutafuta kazi kumbe.
Hata mtu pia wakati mwingine kama ushaandika CV yako, ni vizuri pia unamjulisha mtu ambaye una reference, unamwambia bana, mimi natafuta kazi place fulani. Sasa wewe nimekuweka kama reference na labda utarajia labda simu upigiwe ama upate arafa kuhusu vile kazi inaendelea.
Customer
Vitu kama hivyo pia.
Unajulisha hivyo. Sasa alafu makosa mengine pia watu wanafanya katika wakati unatuma ile CV ya kutafuta kazi. Jamaa pale kazi inataka tuseme skill set fulani, qualification fulani. We jamaa naye anasema, bana mimi nitafuta kazi sana bana na sipati kazi ambayo inawiana na elimu yangu na skill, so pale basi nitadanganya. Unaweza kufanya kitu fulani, naweza.
Hiyo ni mimi, unajua hata babu yangu aliniachia store nifanye kwa sababu
Jamaa
mimi ndio mwenyewe kwanza kuna watu by the way ukiambia unajua kitu fulani, wachana hiyo sasa hata nilifanya mpaka mwenyewe nikasema tu tosha, naweza haribu mwenyewe, naweza pitisha, wakasema hapana, unaweza fanya hii, kwanja hiyo bwana.
kujichocha. Rahisi.
Hata lecturer alikuwa ni mwezi shule, ni mimi nilikuwa nafunza class bwana, unaniambia nini, unaweza hiki wewe, nakuambia unajua mimi ndio naandikianga president speech, lakini wasemangi tu.
Amechukua kazi ya
So ulize nani aliweka huyu gavana kwa kiti kama si maneno yangu.
Yaani, kuna kila kitu. The problem so wakati mwingine unang'ang'ana, jamani, mbona sipati kazi ambazo natuma maombi?
Kila kitu bana.
Kwa sababu wakati mwingine umeenda ukaingiza uongo pale. Wamesema wanataka mtu anaweza kufanya hivi kufanya hivi. Wewe kwa sababu umetafuta kazi umechoka, sema hapana. Basi wakisema wanataka mtu ambaye ana PhD pale, mimi nitatafuta cheti feki, nitatundika pale thesis ambayo sio yangu, niseme mimi basi nina ule ujuzi wa kuweza kufanya ile kazi. Unatazama? Na naambiwa mambo haya mpaka watu unajua wanasema, sisi tunataka mtu ambaye ana umri between this age na ABCD. Do you know mtu anakwenda anabadilisha vitu mpaka umri wake ufit yale mahitaji ambayo yanatakikana pale.
Kazi sana.
Lakini tatizo pia kuna waajiri wengine, Bwana Mutala, mtu pale anatia vijisababu vingi sana, visharti ambavyo hata vinazuia. Imagine watu wengi wanatoka maskuli, ndio mtu ametoka tu hivi, hata kama ni experience ya muda mdogo sana, lakini jamaa umekwenda umepiga bonge la list ya orodha ndefu sana ya experience ambayo mtu anafaa kuwa na. Sasa
Unapata sasa kampuni yenyewe imeanza labda miaka 2 iliyopita. Unauliza mtu you must have 25 years experience. Umeretire sasa.
Kwa sales rep.
Na wenyewe hata wala experience.
Unashangaa. Wenyewe hawana kampuni imefunguliwa miaka 10 iliyopita. Pale wanataka sijui, yaani unashangaa. Alafu kitu kingine pia kinachofanyika katika hii sekta ya ajira, wakati panatokea fursa pale ya kutafuta msimamizi ama kupandisha mtu cheo, waangalie inside, waangalie kwanza, hii ni idara kumekuwa na hivi na hivi, watu wanajua jinsi operations zinafanyika na ABCD. Hapana, jamaa wanaenda kuleta mtu wa nje.
Yaani kila kitu mpaka hata kocha wa mchezo, michezo nini, unaona wanaletwa kutoka nje, na kuna kocha tu wengi ambao wanaweza fanya.
Kila mtu wa nje.
Ni kama leo, hata umenikumbusha leo, unajua leo kuna preparation, watu wanafanya house cleaning, bedroom inatengezwa, bayani inatengeza kila kitu, kwa sababu kuna demo anakam sleepover, yani Chelsea ataka kuja.
Wanaweza kufanya. Bado ngoja, hiyo ni timu yangu naifanya mchezo hivyo Mutala. Wajua heshima ni kitu kizuri sana.
Ukogelea umwe ya sleepover nganikumbusha watu. Najua sekta ya tourism inafaa iangalie kitu kimoja. Hii mambo ya kusema nini ati oh, sijui people don't support local tourism and all that, ni kwa sababu wajaongea na watu wa mahoteli. Unajua Wakenya wana tabia tofauti sana, wamezoea kulala, ukiweka kitanda mwanamke analala ukutani.
Upande wa ukuta.
Sasa unapata hoteli zimewekwa katikati, dimba ya Sumbwanga.
Wakati wa maangamizi. Sasa vitanda vinafaa kuwa wegemea ukuta, yani for support, structural support.
For support. Yeah, structure support.
Kwani maangamizi haya mnaufanya unatoka juu na pampu kama ni treni ndio waushukie mtu jamani? Nyinyi watoto wa siku hizi mna kazi.
Sasa ushauri wako
Like kama leo, unajua hata kama leo unajua ule mwanadada fulani, ule jirani wangu pale, leo ameniambia, unajua mimi si wajua, kaniambia nikuje nikule hivyo vitu. Na mimi sasa nikakula kila kitu.
Tukakula kila kitu.
Yeah, mimi nikula hizo vitu. Sasa nikakula mkate.
So Na nini?
Chai.
Oh.
Ufikiri nini? Sio kama ni tatu.
Lakini una ujinga.
Sipendi kupika wajua.
So ukakula kila kitu. Vitu vyote wakati mmoja. Mtu ametoka huko kwao Kavodo Kingdom na Kavodo kuzuri sana na kilimo na nini, lakini amesema hapana. Nakuja huko. Mtu ametoka Lwakhakha. Sasa kijana kama wewe ungekuwa Lwakhakha, eneo lako lingenufaika sana na ujuzi wako kwa ulichosomea na ABCD, lakini angalia tabia zako. Umekuja? Hapana, umekatalia Nairobi, utoki. Utoki. Jamani, tu vijana tuanze kuangalia vitu vingine ambavyo tunaweza kujituma kufanya, kupata pesa. Wajua pesa, hata wakati unakwenda kupata pesa ama ukilipwa, pesa hata hazisemi mimi nilipatikana kwa sababu nilitolewa kama mshahara wa daktari. Pesa ni zile zile.
Pesa ni zile zile.
Ni zile zile.
Nairobi hakuna kazi. Kama unatafuta kazi utapata, lakini kama unatafuta pesa, pesa zipo.
Pesa ziko kote bana. Tafuta njia tu ya kuzileta. Lakini sasa jamaa akasema hapana, lazima niende mjini, lazima niende mjini ndo kuna kazi na vitu kama hivyo. Naam, imekuwa ni taadhima sana kuwa na sisi katika podi hii ya Yusuf Jumah pamoja na mwenzangu Kumbuka kwamba podi hizi zote zinapatikana kila siku ya wiki katika mitandao yetu ya kijamii, Yusuf Jumah Kenya pale YouTube, Yusuf Jumah Official katika Instagram na Yusuf Jumah Kenya katika Twitter pia.
Mtala The Voice. Mtala @MtalaMkosia pale YouTube, Mtala Mkosia The Voice pale Instagram, Mtala Mkosia The Voice pale Facebook. Naitwa Mtala The Voice.
Na mimi ni Yusuf Jumah.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Jumah.